Mimi nataka niseme mambo mawili. Unajua ya rais inakuanga tatu. Sisi watu wa Trans Nzoia hata leo tuko na wageni na tuko na aibu, kwa sababu yule mtu anafaa kukua hapa kukaribisha waziri hawa makatibu wote, serikali mzima iko hapa, hayuko. Si mnamjua? Na hayuko hapa siku ya leo. But pelekeni ujumbe mumwambie Nakhumicha amesema there is no vacuum. Si ndio? Na town mimi nikitembea watu wanasema form ni mama. Ya kwamba ikifika 2027 we must have a leader who can work with the national government and work with the people of Trans Nzoia to deliver development for our people. Sisi hapa ni wakulima na nimeona Mama Zipora Kitony hapa. Mahindi ile inapandwa hapa ndio inalisha Kenya mzima. Lakini maajabu ni kwamba unga ile tunanunua ya pakiti imeenda imetengenezwa Mombasa. Why? When I become your governor, we shall do value addition. Hakuna haja mahindi iende kwa safari mpaka Mombasa na irudi kama unga, tuanze kununua kwa bei ya juu. Mnakubaliana na mimi au la? Mmekubali? Pili, mambo ya afya. Mimi nilikuwa waziri wa afya. There is no way unaweza chukua hospitali ya level 4 na uingize kwa level 6. Automatically you create a gap. Sasa Natembeya alifunga hospitali yetu ya district level 4, akachukua vifaa akaenda akaweka kwa hospitali mpya ya level 6 na imeshindwa kufanya kazi. Nasikia huko nje nikitembea watu wanasema imekuwa Shakahola. Na wamesema yeye amekuwa kama Mackenzie. Anaambia watu wafunge ili hali yeye anakula. Sasa imebakia miezi michache tu, in 19 months time I am giving him warning that the people of Trans Nzoia have an option. Asifikirie hatuna. Na option yao ni mtoto wao, msichana wa hapa Nakhumicha. Na mimi nataka kuwaomba, naona Bishop Mairuri, you are here my friend, together with the bishops and the clergy. Mniombee. Najua hii safari ni safari ndefu. Hii miezi 19 kuna wale watu wanasema tawe wakiniona pia wanaanza kufunga na kuomba mambo mbaya mbaya. Lakini mimi naamini maombi ya Mackenzie haifiki mbali. Maombi ya sisi watu wa kanisa ndio inaenda mbali. So ninaomba tu muweze kuniombea watu wa Trans Nzoia na majirani zetu wa Baringo ili tukue na uhusiano mwema na tupeleke Trans Nzoia mbele. Kwa hayo mengi na machache, mimi naomba Mwenyezi Mungu akaweze kuilaza roho ya mzee wetu Michael mahali pema pale analaza watu wake. Si Mungu awabariki sana. Watu wa Karara, mmesikia fomu ni gani? Fomu ni gani? Fomu ni gani? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Uwe wa kwanza kupata habari punde zinapotokea. Asante sana kwa kuwa mtazamaji bora, na siku moja itajipa. Endelea kutufuatilia kwenye taarifa zetu. Jina langu ni Washington Mwangi.